Kwa mara nyingine tena, siku ya leo tena, mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha neno la siku katika TV hii ya Sibuka, ninapenda nifunike tuombe ili tusikie neno la Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, utupendaye, asante mno kwa neema hii tena ya pekee kutukusanya kwa pamoja mbele za uso wako, tusikie maneno yako yatokayo kinywani mwako katika moyo wako ndani, ukinitumia mimi kama chombo chako, mtumishi wako, kusema maneno haya matakatifu mno ambayo ni roho tena uzima na faida kwa maisha ya mwanadamu yoyote, na jibu la tabu na shida zilizoko duniani leo. Libariki, tufunike kwa uwepo na nguvu zako. Tawala neno hili, tawala kila mmoja popote alipo anesikia. Mkono wako unyoshwe na kumgusa, mjalie kuelewa na kushika na kutenda. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo tutakuwa na neno la Mungu lisemalo kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Kuwa mtendaji. Unajua, katika maisha yetu tumesikia mengi kuhusu neno la Mungu. Naamini kabisa hata wewe pengine ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, na pengine kweli umeokoka kikamilifu, unamcha Mungu na unampenda Mungu kabisa. Lakini neno la Mungu siku ya leo linataka tutafakari umuhimu wa kuwa watendaji wa neno la Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Niongeze mstari unaofuata, na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Anguko lake likawa kubwa. Kila asikiaye maneno hayo na kuyafanya. Kama nilivyosema, tumesikia mengi, umesikia wahubiri wengi, na wewe mwenyewe pia umesoma Biblia, lakini hayo yote hayatakuwa na maana kama hatutakuwa watendaji. Jambo kubwa ambalo Mungu anataka ni kwamba tusikie neno lake takatifu, au tunapolifundishwa kwanza tulishike baada ya kulielewa. Lakini anachotazamia baada ya kulielewa na kulishika ni utendaji. Kwa sababu neno la Mungu usipolitenda linaonekana kama kitu cha kawaida tu, kama maneno mengine yote. Lakini pale unapolitenda ndipo unapoona ukweli wake, uhalisia wake na uzuri na faida yake. Mara nyingi Biblia imeonekana kama kitu cha kawaida au kitabu cha kawaida, na hata watu wameona hakuna sababu ya uzito wa kukisoma, kwa sababu yale wanayosoma au wanayofundishwa au wanayosikia hawajayaona katika matendo. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, haya yalikuwa ni mafundisho yake ya kwanza kabisa. Anaweka msingi watu wajue hili neno la Mungu analolileta ni vipi, ni kwa namna ipi wataliona umuhimu wake na faida zake wakilisikia na kulishika na kulitenda. Ni kwa njia ya kulitenda ndipo utaona manufaa ya neno la Mungu, tena ndipo utaona faida zake na nguvu zake, na ndipo utakapolitofautisha na maneno mengine yoyote Tena ndipo utakapotofautisha na vitabu vingine vyovyote, viwe vya kidini, viwe vya kielimu, viwe vya wasomi wa namna zozote. Biblia, neno la Mungu ni kitu cha pekee, ni maneno ya pekee. Ndio maana Biblia ni kitabu cha kipekee, ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Sasa Mungu anataka unapolisikia neno la Mungu uende ukalifanye. Hapo ndipo utaona manufaa. Lakini pia neno la Mungu linafanya kazi linapotumiwa, linapotumika katika maisha ya yule msikilizaji aliyeyasoma. Anapolitenda ndipo linapofanya kazi kubwa, na ndipo linaendelea kuwa hai, na ndipo linaendelea kubadilisha maisha ya mtu. Neno hili sio neno la kawaida, linabadilisha maisha ya mtu, kwa sababu ni neno kutoka katika moyo wa Mungu mwenyewe, ni mawazo ya Mungu na ni akili za Mungu, na huwa linaleta matokeo ya kipekee kwa wale wanaoliamini na kulitenda. Mimi ni shahidi mwenyewe, limetenda mambo mengi katika maisha yangu, lilinibadilisha na kunipa maisha mapya ya wokovu. Alafu nilipoendelea kuzama na kulifuatisha, liliniendelea kuniumba na kuniimarisha na kuwa na uwezo wa kushinda vishawishi vya dunia na mivuto vya dunia na kuwa na msimamo wa imani thabiti kwa Mungu. Watu wanayumba yumba kwa sababu hawajalitegemea neno la Mungu. Neno la Mungu lina kila kitu cha uwezo kwa shetani na wajumbe wake wote. Lakini neno la Mungu ndio linalofungua mahusiano yetu na Mungu. Kwa sababu linapokuja katika moyo wa mtu linaleta tabia za kiungu, kwa sababu neno la Mungu na Mungu mwenyewe huwezi kutenganisha. Mungu yu katika neno lake. Neno lake lina Mungu, ni Mungu mwenyewe. Neno lake ni sauti ya Mungu, anaongea na wanadamu moja kwa moja. Ukijua hili utalipenda neno la Mungu na hutakosa kulisoma kila siku, kwa sababu neno la Mungu linapoanza kuleta uhalisia wake ni pale mtu ambapo yeye mwenyewe ameazimia kwamba nataka kufuatilia kilichomo katika neno la Mungu. Kwa nini linaleta mabadiliko? Unapoanza kulichunguza, linakuchunguza na wewe. Unapoanza kukubaliana nawe, linakubaliana na wewe, linakupokea, linakushika, linaanza kukutengeneza, kwa sababu lina uhai ndani yake. Ni Mungu katika neno lake. Linapoanguka moyoni mwa mtu, manake Mungu anaanguka katika moyo wako, na Mungu akianguka katika moyo wako anaharibu kila kilicho cha shetani katika moyo wako. Na ndio ya umuhimu wa neno la Mungu. Na ndio maana hapa anasema asikiae na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Manake mtu amegundua siri, anashika, kwa anafananishwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili alipotaka kujenga nyumba aliangalia mazingira. Fundi yoyote au injinia yoyote, mjenzi wa majengo huwa anaangalia ardhi, kwamba nataka kujenga jengo la aina gani hapa na ni la kiwango gani, na pia ardhi yake ikoje. Je, nikijenga jengo hili linaweza kushamili wakati wa misukosuko? Kwa sababu kuna matetemeko, kuna mvua zinaweza kutokea nzito, lakini wakati mwingine kunaweza kuwa na chemchemi katika ardhi hii zinazotokea katika nyakati fulani. Kwa sasa nataka kujenga jengo imara kwa manufaa yangu, napaswa kujenga mahali gani? Kwa kutafuta mahali palipo imara. Ndio maana nasema huyu anayesikia neno la Mungu, unaposikia neno la Mungu, unapolifanya, wewe ni mtu mwenye akili. Kwa nini? Utashuhudia matendo makuu kupitia neno hilo.
Maana neno hilo si la kawaida, ni mamlaka ya kimungu kutoka kwa Mungu, nguvu ya Mungu kupita katika neno lake. Mungu amezungumza wazi uwezo wa neno lake, anasema naliangalia apate kulitimiza, halitamrudia kamwe bure. Ndio maana anasema uwe mtendaji. Acha wale wanasema mimi najua neno la Mungu. Wengine wamelisomea mpaka kama profesa wa Biblia, lakini walevi tu, ni wazinzi tu, ni wezi, ni wachawi, lakini ni wasomi. Ukimwaliza akakuonyesha mavyeti yako utaogopa. Sasa urudi sasa kumuuliza hivi amesomea nini neno la Mungu ili iweje? Ili amjue Mungu. Je, ukimjua Mungu iweje? Usimtende dhambi Mungu. Sasa huyu amesoma kweli. Je, hamtendi Mungu dhambi? Utashangaa ni mlevi. Mbugia kangara, mabia, sijui mapombe makali makali, sijui nini, afu mzinzi. Sasa unaona faida gani yake? Halijampa manufaa yale aliyosoma, kwa sababu kumbe amesoma kama elimu ya kawaida. Lakini ukisoma neno la Mungu kiroho na ukafundishwa na mtu wa kiroho ambaye neno la Mungu limembadilisha yeye mwenyewe, lazima litaleta mabadiliko kwako. Ndio maana sasa nasema mkitaka kujua uwezo uliomo katika neno la Mungu, basi muwe watendaji wa neno. Usipokuwa mtendaji wa neno, utaona kama kitu cha kawaida, hutaona matokeo yake. Yesu alizungumza, ukisoma mstari 21 anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila. Anasema oh, namjua Mungu, nampenda Mungu, namwisha Mungu, namwabudu Mungu, naenda kanisani na kadhalika, au naenda mahali pa ibada wapi na pale. Sio huyo tu. Sio huyo. Anasema bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Mungu ndio linatujulisha Mungu anataka nini, ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anasema na wanadamu kwa neno lake. Tunajua mapenzi ya Mungu kwa neno lake. Mungu amefunua mapenzi yake, amejifunua alivyo katika neno lake. Anasema yeye ni mtakatifu, anachukia uovu. Anasema kila mwanadamu awache uovu, kila mtu. Anazungumza, anaeleza kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, au mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hayo ndiyo mawazo ya Mungu kwa ulimwengu, kwa wanadamu, kwako ndugu yangu, kwangu, kwako msikilizaji, mtazamaji. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu anaeleza anachotaka na anaeleza pia asichotaka wazi wazi, kwa anabainisha kwa neno lake. Ndio maana sasa ili neno kama utakuwa mtendaji, maana utaishi linavyosema, na huko kuishi kama linavyosema na Mungu ndio kunaitwa kukaa au kudumu katika neno la Mungu. Maandiko yanasema unapoendelea sasa kudumu katika neno la Mungu, utafahamu kweli wote wa mapenzi ya Mungu kwa mtu. Utajua ukweli wote wa uongo wa shetani na kazi zake. Utajua kweli yote namna ya kumshinda shetani. Utajua namna ya kuishi kama mtu wa Mungu duniani. Hutatatanika tena. Unajua, mara nyingi kutatanika na kujitumbukiza katika maovu kunatokana mtu kutokujua wakati mwingine, na mara nyingi ndio zaidi kwamba wengi wanaingia katika mambo mabaya na hatari kwa sababu ya kutokujua. Na ndio maana Yesu alipokuja anasema muwafundishe neno hili, washike alafu watende, wajue. Ukifundishwa, ukihubiriwa, ukawa makini kusikiliza, unaelewa mawazo ya Mungu. Maneno yake ni mawazo yake. Kwa unajua kinachofaa na kisichofaa. Sasa unapoendelea kutembea katika kinachokufaa, ndipo unapozidi kugundua siri za Mungu, lakini pia siri za kumshinda shetani na mbinu za kuishi bila kutenda dhambi. Unazidi kujua.
Katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 8 mstari wa 31 na 32, anasema Yesu aliwaambia wale wanafunzi waliomwamini, akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, mtafahamu kweli. Pilato aliuliza kwa Yesu, Yesu alimwambia kweli kweli mimi nakwambia. Pilato akasema kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni neno la Mungu. Hiyo ndio kweli. Kweli inayopaswa kushikwa, kutegemewa, kutendwa. Ukweli wa maisha yanayofaa na yasiyofaa. Ukweli wa ushindi wa Mungu aliyotupa ndani ya Yesu Kristo. Ukweli juu ya mamlaka ya kifalme ya kimungu tunayopewa tuaminio kinyume na shetani. Tukifahamu kweli hiyo, hatutatatanika. Hatutatanika na waongo, wazushi, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wanaojiita watumishi wa Mungu wa uongo. Tutatambua, tutajua ukweli, tutajua kweli ya Mungu inasemaje na uongo wa shetani ukoje. Ndio maana anasema, anawaambia wale wanaomwamini, mkikaa katika neno langu mtafahamu kweli. Lakini tunaonekanaje tunakaa katika neno la Mungu? Tunapolitenda. Tunapolitenda linageuka kuwa ndio tabia yetu, ndio maisha yetu, ndio desturi zetu, kuwa watendaji wa neno la Mungu, kuwa wacha Mungu, kuwa watakatifu wa Mungu kwa maisha ya utendaji, tunavyoendelea kutenda kila siku. Na tunavyoendelea kutenda ndivyo tunavyoendelea kufahamu kweli ya Mungu na kuwa na siri za kimungu. Hebu ngoja nikusomee neno la Mungu lingine katika Yakobo sura ya kwanza, waraka wa Yakobo kwa watu wote, ile sura ya kwanza mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Atakuwa heri, yani atabarikiwa. Neno heri manake atabarikiwa, ni furaha, ni shangwe kwa huyu mtu anayetenda. Atashuhudia nini? Matendo makuu ya Mungu. Kwa mfano, Mungu anasema utaweka mkono juu ya mgonjwa atapokea afya. Unapoweka mkono, unapotii na kuweka mkono juu ya mgonjwa na kumuombea kwa jina la Yesu, utashangaa Mungu anashuka, anamponya yule mtu, anafunguliwa. Kwa unathibitisha neno la Mungu. Na hapo unakuwa msikiaji, mtendaji wa neno la Mungu, sio msahaulifu. Maandiko yanasema hapa, Yakobo anasema kwamba yule mtu anayesikiliza neno la Mungu asiwe mtendaji, anakuwa ni sawa na mtu ambaye ameenda kwenye kioo akajiangalia alivyo, alafu akishajiangalia anaondoka, mwisho anasahau alivyojiona. Kweli alijiona kwamba yuko vizuri, lakini akienda hawezi kujieleza wapi na wapi poko vipi, anasahau pale. Sasa huyu ambaye sio mtendaji ni sawa na mtu aliyejiangalia kwenye kioo mwisho akasahau. Kwa hiyo akisahau, je, atatendaje? Amesahau kila kitu alichosikia. Ndio maana unaposikiliza neno la Mungu unapaswa kushika, kutunza. Ndio maana wengine wanaposikiliza neno la Mungu, wakati mwingine anajua kabisa anaweza kusahau na kuwa na notebook au mahali pa kuandika anachosikia. Kwa nini aendelee kukirejea tena na tena ili kikae katika moyo wake? Huyu ni mtu mwenye busara. Anaweka kwa sababu gani? Anataka aende kukitenda au aanze kuishi neno linavyosema.
Na ndio maana unajua wokovu tunatazamia mtu aliyokoka ataanza kuishi katika maneno ya Mungu yanavyosema, kwa atakuwa anatembea katika neno la Mungu. Huyo sasa anakuwa kama na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafuriko, kuna dhoruba, kuna mtikisiko ya imani, kuna vitisho vya imani, kuna majaribu katika imani. Tunapookoka huwa tunajaribiwa. Kwa nini tunajaribiwa? Tupimwe kwamba kweli tumeokoka na kweli hicho ambacho tumekiamini tunamaanisha tumekishika na tunakifahamu uwezo wake, au tumesimama mahali ambapo hatuna hakika, au tunashika kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Mungu hataki kabisa ushike neno lake kama mtu usiye na uhakika. Anasema mtaijua kweli nayo kweli itaweka huru. Mkijua kweli unakuwa na uhuru, unathibitisha, unakuwa mthibitishaji wa maneno ya Mungu, mtendaji wa neno la Mungu, unakuwa imara. Kwa nini sasa mtendaji anakuwa kama mtu aliyejenga juu ya mwamba? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Unapolitenda ndipo linapokuimarisha, alafu ndipo linapokugeuza, unaanza kufanana na Mungu. Unaanza, kwa sababu unaingiliwa tabia ya Mungu, kwa lazima itaanza kuibuka ndani, kukuumba. Ukiwa ulikuwa dhaifu, unaanza kuwa imara. Ulikuwa na mashaka shaka, unaanza kuwa na uhakika wa vitu. Ulikuwa na uoga, hui na uoga tena. Ulikuwa umekosa matumaini, unakuwa na matumaini. Kwa nini? Unathibitisha kwa njia ya kutenda, kwa sababu Mungu amesema mengi katika neno lake. Sasa yale aliyosema yaliyo mengi, ukianza kuyafanya na kuanza kuyaishi, yataanza kukupa matokeo yake. Lakini usipoyatenda hutaona matokeo yake. Ndio mwisho utaona wokovu haupo, wala utaona muhimu alichokuja kufanya Yesu duniani. Ili uone ukweli wa kile alichofanya Yesu duniani, lazima uwe mtendaji wa neno. Lazima utunze neno la Mungu, usilisahau. Usiwe msahaulifu. Na unapotenda sasa unakuwa jitu lenye busara, lenye akili, najenga nyumba, najenga maisha yetu katika neno la Mungu. Neno la Mungu limejaribiwa mara saba na kuthibitishwa kwamba ni kweli. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu linadumu hata milele. Yesu alizungumza sana maneno haya. Unaposema tunza neno la Mungu, unapolitenda, manake unatembea katika mawazo na moyo wa Yesu Kristo. Unashika tabia za Yesu Kristo, zitakuambukia. Utaanza kuonyesha sura ya kiungu, tabia za kiungu, mwenendo wa Mungu, fikra za Mungu. Akili yako itaanza kupanda kwa na uwezo na ujuzi wa hali ya juu kuliko akili zozote zoko duniani. Yesu aliwaambia wasikilizaji katika Yohana 6, anasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Sio maneno ya kawaida, sio maneno kama ya hadithi au elimu fulani au sijui ya kisiasa. Hapana, ni maneno hai, alafu yana nguvu, alafu ndani yake yana uzima kumtia mpokeaji wa maneno ya uzima. Na ndio maana yana umuhimu wa kuyatenda. Yanatia afya, ni uponyaji, yanaponya. Maneno ya Mungu yanatosha kuponya. Kikaa ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako, maisha yako yakujae, unakuwa na ufahamu wa kimungu, unakuwa na uwezo wa kimungu, akili za kimungu, hekima ya kimungu. Uwe mtendaji, tenda. Neno hili si la kawaida, neno la ajabu. Kutenda ni kutembea katika neno hilo, kuliishi neno hilo, kupumua neno hilo. Utapumua uhai wa Mungu, utazingiwa na uwezo, kwa sababu lina uweza. Utatoa uwezo wa Mungu, utapumua uwezo wa Mungu. Kila unapopita utapita kwa uwezo na mamlaka ya Mungu, kwa sababu unatembea na Mungu ndani yako kwa njia ya neno lake. Hii ndio neno litokalo kulitia uzima, linatupa afya. Ndio maana anasema utende na kuliishi.
Maandiko yanazungumza sana hata wale waliotutangulia katika Biblia kwamba siri yao ilikuwa nini? Siri ya kina Daniel, siri za kina Musa, siri za kina Abraham na wengine, kina Daudi, za manabii na watu kadha wa kadha. Kwani waliishi maisha katika ulimwengu huu mwovu, waliishi maisha imara, walikuwa wasikilizaji wa neno la Mungu na watendaji. Kwa lile neno liliwaumba likaleta tabia za kiungu ndani, wakawa na nguvu za kiungu. Ndio maana dunia ilishindwa kabisa kuwaweza, kuwatumbukiza hovyo hovyo na kuwafanya washindwe. Walijaa nguvu. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 12 unashangaa jinsi ambavyo unajua kilipita kipindi wakati baada ya Yesu kuondoka, kikaja kipindi kuanzia miaka ya 66 baada ya Yesu Kristo kuondoka, miaka 63, kanisa waliokoka au watu wa Mungu walianza kupita katika mateso na majaribu mbalimbali, lakini waliweza kumshinda shetani, waliweza kushinda kustahimili. Lakini pia tunatazamia katika kipindi kinachokuja mbele kwamba wale watakatifu watamshinda kwa njia gani? Kwa neno la Mungu. Watashinda kwa neno la Mungu. Katika sura ya 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hawakupenda maisha yao. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao, pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda. Hawakushinda. Tafakari na Mungu, uwe mtendaji wa neno la Mungu. Utaona matokeo ya kutisha, nguvu za kutisha, uwezo, imani thabiti, maendeleo ya kiroho, na kile unalofanya litafanikiwa. Mungu akubariki na mchana mwema. Nataka nikuombee baraka za Mungu, na wewe ambaye hujaokolewa fanya maamuzi kuokoka. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru, sante mno kwa neno ile takatifu ambalo wasikilizaji wangu wamesikiliza, umetujenga na kutuimarisha. Mjalie kila mmoja kuwa na moyo wa busara na hekima, alichukua neno lake na kulishika na kuwa mtendaji wa neno, ili Bwana ujidhihirishe kwa ishara na maajabu mengi katika maisha yake, kazi zake, familia yake, nyumba yake na kila analotenda. Utukufu na heshima ni zako Mungu Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine.